Kesi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua itaendelea katika bunge la Seneti. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kukataa kutoa amri ya kusimamisha bunge la seneti kutojadili mswada wa kutimuliwa kwake. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba sasa mjadala utaanza rasmi hapo kesho Jumatano, ambako Gachagua atalazimika kujitetea tena mbele ya bunge hilo hapo Alhamisi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa atafika katika bunge la seneti kujitetea siku ya Alhamisi, huku maseneta wakifika katika bunge lao rasmi hapo kesho kujadili mswada wa kumbandua Gachagua ofisini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alikuwa amefikisha ombi kotini kutaka koti lizuie bunge la seneti kutojadili mjadala wa kubanduliwa kwake. Mawakili wake wakiongozwa na Paul Muite wamekuwa kwenye koti mbili. Ya kwanza walikuwa mbele ya Jaji Chacha Mwita ambako walidai kwamba ushiriki wa umma haukufanywa kikamilifu, wakisema kwamba takriban watu 200,000 hawana uwezo wa kutoa maoni kwa niaba ya nchi nzima. Hata hivyo, Jaji Chacha Mwita alidinda kutoa ombi hilo la kusitisha mjadala huo katika bunge la seneti akisema.
Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined.
Katika taarifa yake, Jaji Mwita alisema kwamba bunge ni moja kati ya matawi matatu huru na kulingana na sheria linastahili kupatiwa uhuru wake na nguvu zake kuendeleza mijadala yake, na ikiwa Mkenya yoyote anatofautiana nalo, basi anastahili kufikisha kesi baada ya matokeo ya mjadala ya bunge kukamilika.
The decisions have laid down the position that it is important to let the impeachment process run its course, and after which the court would have to look at any complaints or for violation of either the Constitution, the law, or fundamental rights, including processes.
Jaji Mwita zaidi alisema kwamba ombi la Gachagua liliibua masuala yenye uzito wa kisheria na akaamuru faili hiyo ichukuliwe na Jaji Mkuu Martha Koome na aunde benchi la majaji ambalo litasikiza maombi hayo mengine sita. Tayari Jaji Mkuu Martha Koome alitoa majina ya majaji Eric Ogola, Anthony Mrima pamoja na Githiru Frida kushughulikia kesi zingine zilizofikishwa mbele ya mahakama. Baadaye mawakili wa Gachagua wakiongozwa bado na Paul Muite walifika mbele ya majaji hao watatu kuomba mjadala wenyewe usitishwe. Shughuli hiyo bado inaendelea.
This matter raises such weighty issues. They should be heard. The conservatory order application by three judges, not one judge. And Your Lordship, I have no doubt I'll be able to convince you to grant the conservatory order if you give us 15, 20 minutes.
Katika hoja yake Gachagua, ushirika wa umma haukufanyika vikamilifu.
It's going to clarify a little on that issue.
Brian Muchiri, NTV, Nairobi.
It might assist the court.